For the public consumption. Gentleman is here.
Siku zote hisia za kimapenzi huwa hazina mipaka kabisa pale ambapo unakuwa sehemu fulani na umevutiwa na mtu ambaye kwako unaona kabisa huu ni sahihi kwenye maisha yako, yani kumpatia moyo wako, kumpa mamlaka kwenye akili na hata mwili wako, ama kusafiri mbali tu kihisia, na haijalishi mmekutana wapi, iwe ni kwenye usafiri, kwenye jam, mmekutana kwenye sehemu za ibada, club na mazingira yote ambayo ni ya bata. Kama tu umevutiwa na mtu fulani, basi huo unakuwa ni ukurasa mpya kwenye maisha yako. Sasa huyo anaitwa ADAM, msanii wa kimuziki kutokea hapa nchini Tanzania, licha kuwa ni mzao wa Burundi na makazi yake kwa sasa ni Arizona nchini Marekani, na ameweza kutupatia story nzuri na kuvutia kimapenzi kupitia wimbo wake mpya unaitwa Oh Yeah. Oh Yeah ni kazi yake mpya ambayo anazungumzia namna ambavyo alivutiwa na mrembo pale ambapo alikuwa gym akifanya mazoezi, ni kama boxer kama unavyo katika picha hizi. So wakati ambao alikuwa akifanya mazoezi gym, kuna warembo wawili kwa wameingia ndani, na huyu jamaa sasa ni ADAM. Alipoelekeza macho yake kwa warembo akawa amevutiwa na mmoja wapo, na hii kumfanya kidogo kuweza kupigwa na butwa mpaka trainer wake kumpiga na kuanguka chini. Lakini tunaweza tukasema hii ilikuwa ni kama bahati kwake, yani kupigwa kwake na kuanguka chini, mrembo huyo akamwonea huruma na kumfuata kwa ukaribu. So hivi ndivyo ambavyo huba lao likaanza rasmi. Ni wimbo wa kuvutia na kwa mwaka huu 2024 unapaswa kuingiza kwenye playlist yako nyimbo kali za kimapenzi, hasa pale ambapo unakumbuka ni kwa namna gani ulikutana na mpenzi wako mpaka hapa ambapo kwa sasa ameweza kufika. So baada ya wawili hawa kufahamiana, ADAM akamkaribisha nyumbani kwake, wakapata wasaa kukaa pamoja wakiwa wawili tu, kuenjoy, kupata chakula, lakini pia hata kutazama TV, lakini kufahamiana kiundani zaidi na kila mmoja kuweza kumtengenezea mazingira mwenzake ya kufeel comfortable. So hivi ndivyo ambavyo ADAM yeye alilipata tunda lake, na kazie ni lugha mbili ambazo ADAM ameweza kuzitumia licha kuwa anatokea nchini Tanzania, hajatumia Kiswahili, ametumia Kiingereza kwa uchache, lakini lugha yake mama ya Kirundi, lakini yote yote tu ni katika namna ya kuifanya kazi hii kuwa kivutio kwa masikio ya mashabiki wa muziki mzuri. So ni lugha mbili ambazo zimetumika humo ndani, na baadhi ya muziki ni Afrobeat pamoja na Zouk, lakini sio hivyo. Title yenyewe ya Oh Yeah, huwa tunasema swala hili ama tunalitamka swala hili pale ambapo unakuwa umekubaliana na kitu ama umevutiwa na kitu ama umepagawa na kitu, na hiki ndicho ambacho maudhui ya kazi husika amekimaanisha msanii ADAM kwenye hii kazi, na hii ni kutokana kuwa anaeleza namna ambavyo amepagawa na mrembo ambaye kwa mara ya kwanza tu alipomuona akavutiwa naye na kuamua kuwa mwazi, yani kumweleza kuwa anampenda, lakini pia kuipata nafasi hiyo na kuitumia vizuri. Lakini ukiachana yote, yani jamaa amekolea ndani ya muda mfupi tu na mpaka kutamani mrembo huyu kuweza kufunga naye ndoa. So nimeweza kuvutiwa na mambo mbalimbali. Kwanza ni quality audio, jamaa uwekezaji wake upo serious sana. So hivyo tu mandhari, namna ambavyo ameweza kuitreat video, mandhari, quality na kila kitu kipo on point, na inaonyesha kuwa licha kwamba bado ndio msanii ambaye anakuja, lakini uwekezaji kwenye kila kitu upo complete, na mtu yoyote ambaye kama ndo mara ya kwanza unazifuatilia kazi za msanii huyu na kushawishi kabisa kumtegea sikio ama kutazama kile ambacho anadeliver kwa upande wako. Miongoni mwa scenes ambazo nimeweza kuvutiwa kwenye kazi ni ile moment ambayo alikuwa akieleza kwamba anahitaji kumchumbia mrembo huyu, so kama akamfanyia surprise, yani akamwalika mpenzi wake huyu sasa baada ya kumpata kwenye kama restaurant wakawa wanapata chakula na kupiga story, na kumbe ilikuwa ni surprise, yani tayari alikuwa amekwisha kuandaa washikaji zake ama watu wake wa karibu ambao walihitaji kushuhudia live ADAM akimvisha pete mrembo wake huyu ambaye walikutana tu gym na kila mmoja kuweza kumvutia mwenzake. And that's why kwa ADAM kuwa rahisi kumwambia ukweli wa kile ambacho amekiona kwa mrembo husika na mrembo husika kuweza kukipokea moja kwa moja. So hapa kipindi ambacho unapata vinywaji pamoja na vilaji, ADAM akasimama na kisha kutoa ishara ya kupiga glass. So wale waalikwa ambao walikuwa wamehudhuria eneo husika wote wakasimama na kisha kumsogelea mrembo husika na kuanza kumpatia zawadi za maua. Lakini haikuishia hapo tu, ADAM akaamua kupiga goti na kumvisha pete mpenzi wake huyu. Naamini hata wewe pia unaenjoy kwa hiki ambacho nakueleza na kupitia picha hizi kwa hiki ambacho ADAM ameweza kukifanya kwenye kazi husika, na kama nilivyokuambia, ameamua matukio yote namna ambavyo ameweza kuyapangilia yaweze kuendana na uandishi ambao ameweza kutumia kwenye kazi husika, na kitu zaidi ambacho ni cha kuvutia. Mandhari ni indoor zaidi, na kwa uchache sana ameweza kutumia mandhari ya nje, Na kama ujuavyo, huwa ni ngumu sana kwa directors kuwa bunifu, hasa pale ambapo unatumia mandhari ya ndani kwa asilimia kubwa, lakini kutokana na uwekezaji na userious wa msanii huyu, kila kitu kipo on point kama ambavyo nimekuambia. Yani location zote ambazo zimetumika kwenye kazi hii ni heavy. Kwa hiki ambacho amekifanya ADAM, yani kueleza namna ambavyo amempata mrembo wake ama mpenzi wake, si kwa upande wake tu, maybe ameweza kuwakilisha watu wengi sana, na hii ni kutokana kwamba mapenzi kila mmoja kuna namna ambavyo yanamgusa ama anayapitia, na yeye alimpata mrembo huyu Jim, na ni wengi tu ambao mahusiano yao yalizaliwa katika mazingira tofauti tofauti, so yeye ameweza kutuwakilisha upande huu, na it's your time now kukisikiliza na kukifuatilia kipaji cha msanii huyu ambaye licha kuwa haishi Afrika, anaishi nchini Marekani, lakini ajisahau Afrika Mashariki kwa kuja na sound za Kiafrika Mashariki, lakini pia lugha ambayo ameweza kutumia humu ndani. Kazi ni ya kimapenzi na inakushawishi kuisikiliza na hata kuitazama. It's your time kupitia link ambayo naiweka kwenye caption hapa chini, uifuatilie kazi na kuweza kumpa support ama push msanii huyo. Hiyo ni SnS Mini Jinman.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.